Miamba hiyo ikiletwa katika uwanja huu hapa wa Azam Complex kuja kusaka alama kwa msimu huu 2025. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo. Karibu sana tushuhudie mchezo wa pili, timu ya Ngome dhidi ya AFC ama Anga katika mashindano haya ya kombe la mkuu wa majeshi CDF Cup 2025. Mimi ni Juma Kinanguka, tutakuwa sote hapa dakika 45 hizi za kwanza tukianza nazo. Kazi Gudi. Haya, Simo Kazi Gudi babatiza kule bado. Tengeo na chop kule, nafasi nyingine tena kule. Nafasi kwenda kupaisha Saidi Dilunga. Huyo hapo Saidi Dilunga. Haya, 1 2 3. Anaingizwa ndani, gonga kichwa kule kwenda nje sentimita chache. Almanusura. Almanusura hawana muda kupoteza. Imefika kwa uzuri, nafasi kwa ndani kule, nafasi kwa Ngome, imejaa kambani. Hamisi Julius. Hamisi Julius anatoa mishale na kutandika. Dakika 17 hivi zimetosha kabisa kwa Ngome kuandika bao. Tizama bila hapo ambayo alikwenda kutengenezwa kwa uzuri kabisa na Ramadhan Rajab, ikawekwa pembeni kule na Patrick Hamis. Ilikuwa kuna ajizi kwa Hamisi Julius. Hiyo hapo Patrick Hamis, pasi moja maridhawa kweli kweli. Haya, inazungushwa ndani kule, nafasi ngonga kichwa kule, kataa kule kwenda nje kule. Goal kick. Mwamuzi anasema ni kona. Mlinda mlango Bidii Abdullah.
Lakini sasa tunasubiri mwaka huu mara wanaweza kukutana tena hawa kwa sababu mpaka sasa hivi wametofautiana. Anacheza na Mgambo, kwa hiyo wanaweza kukutana, tusubiri tu.
Mandela Mrutu anaizungusha ndani kule, lakini katalizungusha kule, weka ndani kule, yes, imejaa kambani. 1-1. 1-1. Kwenda kupongezwa pale Theodore Simon, na wanapongezana nyota hawa wa kikosi cha Anga Air Force wakisawazisha. Eric, tizama hiyo hapo, Eric Mailo ilimshinda kabisa ile.
Ilimshinda ile.
Tizama kona hiyo hapo, ilikwenda kuparazwa na Theodore Simon, hiyo ikaenda moja kwa moja, hakuigusa kabisa Captain Manase Emmanuel. Bao ni la Theodore Simon, hiyo hapo ikajaa kimiani moja kwa moja, naso katika mtego offside. Na dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex. Ngome dhidi ya kikosi cha Land Air Force ama kikosi cha Anga kikamilika namna hii, miamba hii ikitoshana nguvu ya 1-1. Haya, hayo ndio mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika. Ngoja tuone itakuwaje. Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika dakika 45 za jasho na damu za mchezo huu wa kombe la mkuu wa majeshi kati ya Ngome dhidi ya kikosi cha Anga ama Air Force. Mimi ni Juma Kinanguka nikiwa pamoja na mwenzangu hapa Sergeant Amani Salehe Kiboma, tukikupa kile ambacho kinachojiri kwa muda huu. Anaizungusha ndani kule, unauacha kama siara hivi, inarejeshwa vipas, weka ndani kule, kinakataliwa, weka, wamejifunga, wamejifunga. Ngome wanatanua uongozi. Nyota ambaye ameingia vipuni Hamadi Juma. Tizama mpira ambao ulipigwa na Sebastian Mgonera, hiyo hapo wakashindwa kuondoa, ukarejeshwa, ndio hiyo hapo alikwenda kuucheza Hamadi Juma, ukaenda kwa mgonga mlinzi, hiyo hapo ulirejeshwa ndani, Hamadi Juma akagonga utosi huyo hapo. Peter Sunza, Peter weka vipasi, nafasi kini ukoa kule, cheza uzuri kabisa kule, captain ama nahodha kikosi hiki cha Anga. Tizama hiyo hapo, Peter Sunza hiyo hapo, lakini captain alikuwepo pale, ni miongoni mwa kazi. Gudi Onesmo anaizungusha ndani kule, nafasi kwa Mvungi, kamfinya mtu Mvungi bado rusha kule, hey, kwenda kunyaka kwa uzuri, bado weka ndani kule, katele kule, bado nafasi nyingine tena kule, Wanabaki salama. Ondoka kule ni Isa Kanduru, piga long range, nafasi kwa Hamadi. Ilikuwa ni tizama Nexon Mvungi, Dennis Mvungi yule. Mlinda mlango akatokeza ile kucheza akauachia. Mkaribishwa mchezoni na Ismail Lugaya. Wanarejea tena Kindeme, nafasi kwa penalty. Anga anapata penalty. Saidi Dilunga,
Uzoefu wake, ukongwe wake,
namna ambavyo Saidi Dilunga alikwenda kuchezewa ndivyo sio na Peter Nsunza yule, hiyo hapo kwenda kusukumwa. Yule ni Agaton yule captain Agaton Oscar.
alimsukuma.
1 2 3, Onesimo Kazi Gudi, Onesimo Kazi Gudi anawarejesha mchezoni kikosi cha Anga Air Force, na akifuatwa kupongezwa kwa kile ambacho amekifanya, bonge la mkwaju wa penalty, na akirejesha matumaini wakimkumbatia Saidi Dilunga, nyota wa zamani wa JKT Ruvu, Ruvu Shooting.
Alipiga mpira, aliupiga, alikandamiza, alipiga shuti, ndio maana kipa kupata kwa mafanikio. Penalti nzuri katika dakika za jioni, dakika za magharibi ya leo hizi.
Peter Nsuza anaichopu ndani kule, lakini anaiwahi kule mlango, nafasi kwa Ngome na namba nini? Penalty! Penalty! Huwezi kuamini. Huwezi kuamini, Ngome wanapata penalty.
Makosa yamefanyika.
Mlinda mlango hiyo hapo, Peter Nsuza alimwaga maji ndani. Mlinda mlango Idi Komba akatoka ile, akashindwa kuelewana na defender yule, matokeo yake kufanya madhambi. Hatua nusu finali. 1 2 3, Hamadi Juma. Hamadi. Hamadi Juma. Hamadi! Hamadi Juma anaambia ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Wanatanua tena uongozi kikosi cha Ngome, naambia twende tukashangilie kule. Ulikuwa na kasi ya ajabu hiyo hapo, alitanua kwapa lakini hakuweza kusaidia. What a finish. Nahodha wa Ngome ambiwa kadi ya njano hiyo, takutana kwenye shughuli, analia maumivu. Na dakika 90 zimekamilika, Ngome wametinga hatua ya nusu fainali. Anga wanaungana na Navy kuyaga mashindano haya kwa msimu huu ya kombe la mkuu wa majeshi. Limekamilika namna hiyo, full time, Ngome 3, kikosi cha Anga 2. Mimi ni Juma Kinanguka